Kuna platform ya mitandao ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na mitandao mingine. Unadhani imekusaidia kwa namna gani kukukuza, kukutangaza na kukupa connection na watu?
Mtandao? Hapana. Siwezi kusemea kwa kiasi kikubwa. Ila kitu kinachonitangaza mimi ni kazi yangu, sio Instagram. Wala sio TikTok, wala sio Facebook. So siwezi kusemea kwa, inaweza ikawa kwa kiasi fulani, lakini unajua kwenye maisha siamini sana kwenye mitandao ya kijamii. Ndio maana sometimes kuna watu waga wananiambia akaunti yako sijui ipo chini, sijui jaribu kuposti posti posti posti. Mimi kile Instagram mimi kwangu sio kitu kikubwa sana. Kwa sababu naweza nikawa na followers 9,000 afu ikawa inanisaidia nini kwenye maisha? Siwadharau wale ambao wananifollow, labda wanapenda kazi ninayofanya na ninawapenda pia, ni mashabiki zangu. Lakini sijaipa sana kipaumbele kuliko maisha yangu. Kwa inaweza ikawa kwa kiasi kikubwa imefanya watu wamtambue ya kweli. Kikubwa kilichofanya nitambulike ni kazi yangu ninayofanya. Irene yo anatumia Instagram na Irene sasa watu wananifuatilia na respect hiyo, na ninawapenda pia hata mimi watu ambao wananikubali na mimi nawakubali pia, lakini sijawahi kukaa kabisa nikaa kama ile ya, ilifika sometimes kuna mtu aliniambia nataka nikusaidie kukuza akaunti yako. Nikamwambia uncle, kuanzia siku zote mpaka imefika hapo ilipokuwa sijawahi kumfuata mtu, oya naomba nipushie hii akaunti ifike hapo. Ni mapenzi tu ya Watanzania.
Fans.
Aha, mafansi wa Tanzania, yule mtoto tu hivi na hivi, lakini kwa nini leo uje uniambie unaomba unipushie akaunti yangu? Kama ilipangwa itakuwa. Kwa ni vitu ambavyo sijawahi kuvipa kipaumbele sana. Ila kama kazi yako utafanya vizuri, mtu tu atatoka bwana, yule mtoto anaitwa nani? Irene, ataingia tu mwenyewe, Atafollow, maisha mengine ataendelea.
Atafollow.
Yes.
Tuzungumzie issue ya iliwahi kutokea wewe na George Job, ambaye aliwahi kuwa wakala wako. Bahati nzuri nipo kwenye group moja na George, na aliwahi kuposti taarifa ya kutangaza kuachana na wewe, aliposti hadi kwenye mitandao yake ya kijamii. Bahati nzuri ama bahati mbaya ukuwahi kuzungumza chochote wala kusema lolote. Ilikuwaje? Namna mliokutana na George Job, lakini pia namna ambavyo mmeachana ilikuwaje?
Kwanza George Job ni mtu poa sana. Yes, tulikutana kama mipango ya Mungu ilivyopangwa, tulikutana tukafanya kazi kwa msimu I think ni mmoja kama sio moja na nusu miwili. Ila ndio hivyo ilitokea cha kutokea. Nilipanga sipendi kulizungumzia hilo kitu kwa sababu ni kitu ambacho kilitokea kwa sababu ya sintofahamu tu ndogo ya kibinadamu. Ila mimi na yeye sasa hivi tupo sawa, yes. Tupo sawa sana na ni mtu poa sana. So chochote kinaweza kutokea, inaweza ikawa kusema vile labda maybe alikuwepo ni kwa sababu sitofahamu, unajua sisi ni binadamu tunakosea. Aidha inaweza kama mimi nilikosea au hatukuelewana, tulipishana kauli, so inaweza ikatokea kesho ukasikia fulani na fulani wamerudi kufanya kazi. Kwa ni kitu cha kawaida. Kwa swala hilo sipendi kulizungumzia sana kwa sababu ni swala ambalo sikutaka ifikie kwamba kwa sababu aliposti na mimi nianze kusema ilitokea hichi ilitokea hichi. Hapana, kwa sababu ugomvi ulikopo, hatuna ugomvi, ila ni mpishano wa tulipishana tu maneno kukatokea ikawa hivyo basi. Ila ni mtu poa sana na anajua hilo kwamba yeye ni mtu poa.
Yaani lilikufundisha kitu gani ama lilikufunza nini?
Unajua ni maisha, kugombana au kupishana kwa maneno, huwezi jua mtu yeye amelipokea vipi. Inaweza kwangu labda mimi nilichukulia ni kusema vile ikawa ni kitu cha kawaida, ila yeye labda alireact kwa design nyingine tofauti. Kwa hiyo nililipokea kama nilivyolipokea, ndio maana sikutaka kuongea kitu chochote kwa sababu unajua nilipigiwa simu nyingi sana kipindi kile na waandishi wa habari, kwa nini imekuwa hivyo. Sikuzungumza kwa sababu nilikuwa najua ilikuwa hakuna haja ya kuzungumza kwa sababu inaweza ikawa yeye aliandika vile kutokana halipokea kwa design nyingine tofauti. So ilinifunza vitu vingi kwamba unajua kwenye maisha sio kila kitu unaweza ukaamua kukurupuka, kwa sababu labda kama yeye alifanya vile kwa hasira na mimi ningeja tena mitandao ya kijamii nikaanza kuongea vitu ambavyo unajua ukiwa na hasira unaweza kuongea kitu chochote kibaya.
Kwa hiyo isingeleta picha nzuri. Kwa mimi kama mchezaji niliamua kunyamaza. Maisha mengine yakaenda, na mimi na yeye tupo poa sana sasa hivi. Yes, hatuna shida yoyote.
Makubaliano wewe naye mlikubaliana private, lakini mlipokuja hiyo kupishana kauli, alikimbia kwenye mitandao ya kijamii. Unadhani ilikuumiza kwa nyakati ile kuona tumeongea mimi na wewe, sasa imekuwaje tena habari imeenda kuwa public?
Unajua sometimes binadamu tunatofautiana. Sometimes unaweza ukawa mdogo lakini ukawa una akili ya uelewa. Afu so hivyo. Kwa hiyo mimi nilivyoona nilijua tu ni kughafilika kwa mtu. Kwa sikutaka kumhukumu. Kwa hiyo nilichukulia alighafilika tu. Kwa hiyo sikudhani kama alitaka kumaanisha kufikia huko, ila ni binadamu, unajua binadamu. Yes.
Kwenye kuweka sawa hapo, ulimtafuta ama yeye alikutafuta, bwana nimekosea, ama ukamtafuta bwana nimekosea, tumalize tuanze maisha mengine mapya?
Unajua mimi ni binadamu. So mtu akiwa ni sometimes unaambiwa mkubwa akosee, sio hivyo. Nitafuta, tuliongea, kaisha.
Lakini pia unatamani kusimamiwa na yeye mwenyewe Job ama mtu mwingine,
Sijui nisemeje kwenye swala la usimamizi. Mimi mtu yoyote kama yupo tayari kunisimamia, huwaga sipendi kukurupuka tu kufanya kitu. Huwaga napenda mtu akae, tuongee, tusikilizane. Nikiona hapa pana manufaa na mimi nitakaa, tutafanya kazi, kwa sababu mimi ni mchezaji. Sometimes mchezaji kujiendesha mwenyewe unajua ni kazi kubwa sana. Ila kwenye soka la wanawake mpaka upate wale watu ambao maximum wanakusimamia pia ni swala gumu sana. Ndio maana unaona kuna wanawake wengi sana Tanzania wanajua sana mpira, lakini usimamizi wana nini unakuwa haupo. Hata kama ukiwa kuna usimamizi, kunakuwa kuna ule usimamizi boshen. Unajua ile it's like, oh, mimi namsimamia yule. Okay, yule ni mchezaji wangu. Okay. Mchezaji wangu. Unajua anavyoishi? Haujui. Au ni ile like tu, oh, mchezaji wangu. Kipindi cha usajili unakuja tu, mchezaji wangu, timu gani imekutaka? Oh, Simba, Yanga. Okay, sasa tunafanyaje? No. Unajua kuna ile misimamizi mingine ambayo ila kwa watoto wa kike bado hatujafikia. Kwa ninavyoona bado hatujafikia, kwa sababu bado sijaona. Wapo ambao wamebahatika kupata hizo nafasi kusimamiwa na management nzuri, unaona wanasimamiwa vizuri, lakini kwa asilimia kubwa bado. Kwa hiyo na sisi tunaamua kuishi vile ambavyo wao wasimamizi wapo, lakini kwa sasa hivi napenda tu kuwa kujisimamia mwenyewe yani.
kuji management mwenyewe.
Japo natamani pia mtu pia hawe ananisimamia, ila napenda mtu ambaye
Vigezo hapo, unakuja kwenye vigezo hivi
licha ya kuwa na vigezo, anaweza akawa haina vigezo kawa ni hawa meneja wa kawaida, lakini kuna ile mtu ambaye unaishi naye kama baba, aidha kama kaka, aidha kama nani. Sometimes atakushauri kimawazo, sio tu utamchagua mtu ambaye sometimes unajua kwenye maisha si binadamu. Sometimes naweza nikapata shida, siwezi kumkimbilia baba. Yaani kuna ile mtu ambaye naweza kawa wazazi wangu nawaamini sana, lakini kuna yule mtu ambaye pembeni namuamini.
kama backup yako.
Aha, so ndio hivyo. Unahitaji kusimamiwa na mtu wa design hiyo, ili ikitokea una shida ambayo inaweza ikakufanya sio lazima wazazi wajue. Unajua wengine sisi tunaishi maisha yale ambayo tukipata shida tuzamani kuambia wazazi wetu. Ah, yani sasa hivi nimpige mzee Kisisa baba hivi na hivi, unaona kama mzazi unamdisappoint mzazi. Kwa hiyo kuna ile mtu ambaye pembeni, kwa hiyo ukipata msimamizi wa design hiyo inakuwa ni kitu bora sana.
Kisisa bwana sio Waswahili. Shai kwenda ukaambia bwana Kisisa umerogwa, hizo pasi haziendi vizuri hizo. Twende bwana kwa babu yuko Nanjilinji, yupo Kintidi huko, aweze kukusaidia. Ushawahi kwenda kwa mganga kwa ajili ya football?
Nimecheka kwanza hadi kwa nguvu. Unajua kwenye maisha kila mtu kuna venye anaamini. Maisha ya mpira kuna kupanda, kuna kushuka, kuna kuwa kuna wastani, kuna kudharaulika, kuna nini. Yes, ilifikiaga situation fulani nilikupo naumwa umwa sana. Pata watu wananiambia wewe upendi kwenu wewe. Unajua yes, mimi sipendi sana kwenda Moshi mara kwa mara. Wewe upendi kwenu wewe, nenda kwenu ukaage.
Mimi nacheka. Nini unajua mara ya kwanza nikopo sielewi mtu anamaanisha nini, nenda kwenu kaage. Yani like kama ile nenda kaage wazazi hao, nikawa nacheka okay. Naambia hamna nitaenda. Naambia sasa nitaaga vipi? Mzee Kisisa anakuja leo anaonana naye, mama anakuja leo anaonana naye. Mtu akaniambia mtu hamaanishi hivyo, nenda kwenu huko kaangalia, siku watu wanakuchezea, lakini sina imani sana na hivyo. Kwenye maisha mimi nishapitia changamoto. Kuna kipindi ilikuwa inafika kipindi mpaka mimi mwenyewe najichukia. Mimi hapa najichukia. Natoka kwenye mechi nakaa ndani nahuzunika. Yani mimi leo hivi na hivi, lakini mimi kwenye maisha yangu naamini kuna kupata, kuna wakati utakuwa up, kuna wakati utakuwa down, kuna wakati utakuwa kawaida. Kwa hiyo nikipitiaga changamoto kama hizo, si wazo langu la kwanza sijawahi kuwaza kwamba eti nimerogwa. Japo watu wanasema ushirikina kwenye mpira upo, lakini sijawahi kuwaza kama mimi nimerogwa.
Misumari ya miiba
Sijawahi kuwaza kama mimi nimerogwa. Ndio maana sometimes mimi ni mchezaji ambao kuna kipindi nachezaga vibaya, natoka kwenye mechi mpaka nikisikia mtu ananiita, yani naona kama ananivuruga akili, lakini sijawahi kuwaza kama nimerogwa. Mawazo yangu nawaza tu mpira mabadiliko, nakosea. Yes. Na kuna wakati nafanya vizuri, mimi mwenyewe natoka kwenye mechi nasema leo nimeenjoy mechi. Unajua mchezaji leo utoke kwenye mechi umeenjoy hata wewe kucheza. So unatoka kwenye mechi hujui ulikuwa unafanya nini uwanjani. Kwa hiyo sijawahi kuamini kwenye kurogwa sana. Japo sio kitu ambacho sikisikii, navisikia na watu wanaongea, ila
na umeshuhudia
sijawahi kuamini kwenye kurogwa sana. Ya huwa naamini sana kwenye mipango ya Mungu na kwamba hiyo vitu kwenye mpira inatokea, kwa sababu sijawahi ona mchezaji duniani ambaye amecheza misimu minne yuko on fire. Wewe kama unamjua nitajie hapa.
Ronaldo na Messi.
Hamna. Huyo Messi kuna wakati hivyo, wewe Messi kuna wakati uwanjani anatembea umjui kama ni Messi. Unaweza ukasema huyu kocha si amtoe Messi huyo anatuvuruga. Kwa hiyo maisha ya mpira hapo hivyo.
Jamii huwa inaamini mchezaji mpira, msanii, sijui movie na kadha wa kadha, huwa mna hela, lakini pia tunaamini kwamba hamna shida. Lakini pia hapo hapo tunaamini kwamba tukikuta Irene Kisisa leo unakula labda miogo, ama tukimkuta mtu fulani anakula miogo sehemu labda Upa Clement au kadha wa kadha, tunaamini wale bwana, umecheza Yanga, umecheza Simba, una hela, alafu unakulaje miogo, umeishiwa, umefilisika. Unadhani tuko sawa sisi ambao tunaamini hivyo?
Wanakosea sana. Yaani sisi ni watu wa kawaida kama watu wengine. Ila tu ndo maana sometimes kwenye maisha ukiwa yani ni mtu mwenye jina ina cost sana, inakufanya mtu ushindwe kuishi maisha yako. Ila sisi ni kawaida kama watu wengine wanavyoishi. Sisi tunakula miogo. Sisi
Panda daladala,
tunapanda daladala. Sisi ni kwa sababu tu kazi inatufanya yule mtu anacheza Yanga. Hapana, Yanga isiwafanye kama wakahisi labda sisi tuna maisha fulani ya juu sana. Hapana, sisi tuna maisha ya kawaida kama watu wengine. Yes, so sometimes unaweza kukuta mtu hata ambaye hana jina, hana kitu chochote, lakini unamkuta hana maisha mazuri kumshinda yule ambaye anafanya kitu ambacho sijui dunia Tanzania nzima labda inamfahamu hivyo. Kwa hiyo wasiweke sana hiyo. Sisi ni watu wa kawaida na tuna maisha ya kawaida kama watu wengine.
lakini watu wanaposikia bwana kasajiliwa bwana, tunaamini ukija Simba Yanga, tayari maisha yashanyooka hivi.
Hapana. Hapana.
Hata nyumbani simu zinapigwa, mjomba, sasa mjomba, mdogo wako hapa anataka ada tumuongezee, yani vile
Kwani mimi nikuulize, ni wangapi wenye maisha lakini unawakuta wanagombania miogo? Unamkuta mtu bosi amesimama na gari lake pale ananunua miogo. Kwa hiyo sisi ustaa ni nini kwanza?
huyo bosi, wewe star uko Yanga Princess hapa ama uko Simba. Kwa sisi tunaamini ule mrija unatoka kina Mayele unashuka mpaka kwako wewe uko kina Kisisa.
Oh. Mimi hapana, mimi siamini.
Tukikuona namna hivyo kwenye daladala tunaona sasa una hata brand na mbona kama anashusha brand hivi.
Hapana, mimi siamini kwenye ustaa. Mimi na maisha ya kawaida tu kama watu wengine. Mimi napanda daladala kawaida.
Mara mwisho lini?
Oh, kweli mara mwisho ni muda mrefu sijapanda daladala. Na yote ni kwa sababu sasa hivi una request tu.
Na request
Tena punguzo la bei kabisa. Na request nafika nyumbani narudi ko. Au na request naenda sehemu narudi. Oh, lakini tunaishi maisha ya kawaida. Na sijui niseme kazi zisiwafanye labda wakahisi. Unajua kuna mtu mwingine eti anaogopa hadi kukutafuta. Yule atapokea simu yangu kweli? Hapana.
Hapana, sisi ni watu wa kawaida sana.
Mnavimbaga, kwani we nani? Kwani we nani?
Sometimes sijui nikwambie.
Ili watu wanaogopa, kwani we nani?
Sijui niwaambie, hapana. From nowhere hawezi mtu kanipigia simu nisikuulize wewe nani sikufahamu. Unajua maisha.
Simejitambulisha bwana, mimi naitwa Ali Mzuri. Kesho nakupigia tena, kwani we nani?
Sasa hapana. Unajua siwezi kusemea kwa wenzangu ila mimi nipo hivi. Leo nimepigwa simu, halo, vipi fresh nani? Ali gani? Mbona sikufahamu? Mimi hivi na hivi na hivi na hivi. Oh, niambie vipi fresh, poa poa. Nitasave namba yako. Ila kuna zile tabia za watu kwamba mchezaji mpira unamkuta mtu yuko kwenye sehemu ya watu, mimi nafahamiana na fulani sijui hivi na hivi. Sasa hiyo inakuwa ni kama unamcholesha mtu kwa aha.
Nasi anachukua naye anakuwa anaiba brandi, anataka kupepea upepo wa brandi.
Kwa kipi sasa, brand gani? Unajua kuna kitu kimoja wachezaji ni sijui nisemeje, ila ni kwa sababu tu kazi na sehemu unaokuwa ndio maana inafanya inaweka ile kwamba yule ni star, yule ni nini, yule ni nini. Hapana. Ni kwa sababu tu ya ile kazi, ila isiwafanye kwamba wakati labda sisi ni watu wa utofauti sana. Hapana, ni watu wa kawaida, tunaishi maisha ya kawaida kama watu wengine tu, ila ni kwa sababu tu ya kazi imetufanya tuwe kama ni watu ambao tunafahamika sana au kitu fulani, lakini ni watu wa kawaida.
Hela yako nyingi ambayo umewahi kumtumia Mama Kisisa hapa, tuambie ilikuwa ni bei gani?
Siwezi kutaja.
Nyingi.
Siwezi kutaja.
Si ndio nyingi katika hizo nyingi ulizozipata?
Naweza nikawa sijatuma nyingi hivyo, lakini ndio hivyo, siwezi kutaja.
Lakini kwako si ndio nyingi, yani kwa wengine inaweza kuwa ndogo, lakini kwako ikawa nyingi.
Hapana. Hapana.
Kwa mzee Kisisa.
Siwezi kutaja. Sema kweli, siwezi kutaja hela ambao sijui hapana. Nachopenda wazazi wangu hata watumie 2500 watashukuru. Kwa hiyo siwezi kutaja. Siwezi kutaja.
Umejiandaaje na maisha baada ya mpira? Kwa sababu huwa tunaamini ukishacheza mpira hautakiwi tena kurudi kwenye maisha ya kawaida. Tunaamini ukishacheza mpira sababu ushapata exposure, connection na ushapata hela. Kwako unajiandaaje ili ukimaliza usije kunyoshewa vidole ukaambia bana yule Kisisa yule kacheza national team, ujue zile milioni 10 10 zilikuwa zinatolewa na Mama Samia akapata yule. Kiwanja pia alipewa kule Dodoma anacho. Umejiandaaje?
Kwanza namuomba Mwenyezi Mungu sana nipe uzima na niwe mwenye afya. Yes, kwa naamini kwa sasa hivi najiwekea malengo makubwa sana ya hapo baadaye. Japo watu wanasema wewe si mtoto wa kike tu labda maybe utaolewa, lakini no. Lakini hapana, kwa mimi binafsi namuomba kwanza Mwenyezi Mungu hilo. Kwa hayo mengine ni kitu ambacho kwenye akili yangu ni kitu ambacho nimekipa kipaumbele kuliko kitu chochote. So
Kuja kuwekeza wekeza kwa sababu ili
inaweza nikawa hata nisiwe nawekeza wekeza, lakini mimi ni binadamu, kila mtu ana plani zake. Naweza akawa anasema na plani ya mtu anasema yule mwingine kaekeza na kitu fulani, kama wengine tunavyoona wenzetu sijui ameweka kitu fulani hamna, lakini kila mtu ana kitu ambacho yeye anakipenda, yani target yangu, labda mimi target yangu ni kufanya kitu fulani, kwa hiyo nitapambana nifanye kile kitu ambacho mimi naona kwangu ni sahihi.
unakipenda target nacho.
Nikishakimaliza hiko ambacho naona kwangu ni ndo target yangu, sasa ndo nitaamua sasa na mimi nifanye kitu kingine. Kwa hiyo kikubwa ninamuomba tu Mwenyezi Mungu niendelee kupata uzima na niendelee kuwa kwenye kazi. Kwa naamini kila kitu kitakuwa sawa hapo baadaye.
Kisisa, wewe ni mchezaji wa Yanga ambaye uliwahi kucheza Evergreen baadaye ukaja Yanga. Wewe ni star, ni mchezaji mkubwa. Inapofika kipindi cha usajili kama hivi dirisha likiwa linafungwa, stories zinakuwa nyingi sana. Nyingine mnazijua, nyingine hamzijui, mnakutana nazo tu mitandaoni. Ukiwa star alafu timu kubwa zikiwa zinakuzungumzia, alafu wewe mwenyewe hujui ama unajua, inakufurahisha kiasi gani na huwa inakuongezea kitu kiasi gani?
Kama mnavyojua swala la usajili, ikishafika swala wakati huo mambo yakiwa hivyo, kikubwa nahisi inamfanya mchezaji awe akujue ukishafika timu zikiwa zinakuzungumzia huku na huku, inakupa wewe hadhi fulani hivi ya mchezaji. Kwa hiyo inaweza kukusaidia kitu fulani kwa wewe kwenda kwa timu kwa manufaa ya kitu fulani zaidi. Kwa hiyo Hivyo kwa hiyo inakuwa ni vizuri kwa kiasi fulani.
Kuna nyakati ulishawahi kutekwa kwa na Simba kwa ajili ya kukusainisha, lakini Yanga wakatumia nguvu yao kwa na sio rahisi hivyo, ukabaki nyumbani. Histori ni kweli? Na kama kweli ilikuwaje, unaweza ukashare na mashabiki zako leo,
Yes, ilikuwa hivyo, lakini kuna mambo tu yaliingiliana kati ya mambo yalikuwa yako chini yako nje ya uwezo wangu, kwa ika happen nikaendelea kustay Yanga. Okay.
lakini ulikuwa tayari ushachukua mkataba sasa,
Yeah. Yes.
lakini bado ulikuwa hujaweka ile gumba.
Yes.
Wachezaji wengi mpira, mnaposaini mikataba huwa hatuonage, tunasikia tu tunatambulishwa, katambulishwa kwa nini.
Nasikia tu, yes.
Mkizulumiana huko tunaanza kusikia kasainishwa miaka 3, mchezaji mimi nimesaini miaka 2 tu, mwingine mimi kilichosainishwa kilikuwa sikijui, mwingine ilikuwa hivi. Kitu gani huwa unakizingatia sana unapoenda kusaini mkataba mpya kwa ajili ya kuitumikia timu yako?
Kwa ukweli na huwa naangaliaga vitu vingi sana. Waga kwanza lazima niangalie tarehe ile ya mkataba wangu naanza lini na utaisha lini. Ndio kitu muhimu sana kwa sababu unajua maisha mpira na mambo mengi. Kwa swala hilo unaongea wewe siwezi kulisemea sana kiupande wangu sababu ni kitu ambacho hakijawahi kunitokea, labda ime happen kwangu, kwa hiyo sina experience ya hicho kitu. Lakini huwaga naangalia vitu vingi sana kwenye mkataba wangu sababu naamini kuna vitu ambavyo vidogo vidogo vinaweza vikakufunga wewe kama mchezaji. Kwa huwa na kabla ya kusaini lazima niusome sana mkataba wangu kwa umakini. Nikiona unajua sometimes kama mkataba ya nyuma tulikuwa tunapewa English, sometimes yes naelewa, lakini kuna sometimes inafika unakuta huelewi, neno limewekwa kwa design ambayo siwezi kuelewa. Kwa hiyo huwaga natafuta mtu ambaye kidogo anaweza akanisaidia kutatua ili nijue. Kwa hiyo nazingatiaga sana vitu hivyo kwenye mkataba, sababu naamini maisha ya mpira ukishakosea pale hamna pengine pa kwenda kukusaidia wewe kunini. Kwa hiyo huwaga natuliza sana kichwa kwenye wakati wa usajili. Sio tu naletewa mkataba, hela yangu imetimia, huko Kiingereza sielewi, mimi natia saini, no. Huwaga sipendi hicho kitu. Ndio maana huwaga napenda kwanza mkataba niusome, niuelewe. Siuelewi, natafuta mtu ambaye ujue kila mtu ana watu ambaye aha, oa, samani nina kitu na hii naomba unisaidie, kuna kitu sikielewi.
Naamini
Kitu gani? Unampigia picha bwana hivi na hivi, kamaanisha nini hichi? Oh, okay. Sasa unaangalia na maisha mengine na ndio maana ukiwa na mtu anayekusimamia mzuri, vitu kama hivyo vinakuwa anakusaidia sana vitu vingi.
na hata wanaangalia kipengele kwamba nikitakiwa kuvunja hapa naambiwa nitoe bei gani, au ndo mambo yale unarudisha hela alafu unaondoka.
Yes, nikitakia kuvunja hapa itatokea. Aha, yes. Unajua mkataba ni kitu kingine ambacho lazima uwe sana makini. Mchezaji anabidi awe sana makini. Ila hiyo experience sija kusema umebadilishwa, sijai kupata, sijai kupitia hiyo situation, kwa hiyo siwezi kuzungumzia chochote. Yes.
Wanasema ukitaka kujua staili za nywele, staili za mikato ya nguo nini, uulize, watizame wachezaji. Huwa mnafanyaje ama mnatumia muda mwingi ukawa kutizama fashion ama nyinyi ndio mnakuwa ma designer hizo fashion?
Za nguo, za style ya nywele.
Nywele zenu kwanza, sababu kuna mchezaji mwingine, wachezaji 90% mnakuwepo, si vile vinakuwa viduku sio viduku, dread sio dread.
Sema la kweli mimi hata hautumii tu fashion. Unajua sometimes kuna mtu unakijulia tu kichwa chako, mimi nikisuka hichi nitapendeza. Kwa binafsi yangu mimi napenda kusuka tu rasta iwe ndefu. Nikiwa uwanjani huwa napenda, ndio maana huwaga nasukaga rasta lakini zinakuwa ndefu. Ila kila mtu ana style yake. Mwingine anajua nikiweka kile kiduku ndio ninapendeza. Kwa hiyo unamkuta anaenda anaweka kile kiduku, lakini sio kama tunapoteza muda mwingi kwa unajua muda mwingi sisi tukishatoka tumechoka, muda mwingi unaotumia kupumzika. So ni mtu tu ukienda saluni, bwana nataka nisuke rasta hivi nipendeze, lakini nyuma iwe ndefu. Kwa hiyo ni kila mtu ana style yake.
Wewe hizo rasta zako ambazo unazosukaga hizo kila mechi, ama unaangalia hii ni mechi kubwa, kamera zote zitakuwa pale, watu watakuwa wengi jukwani, hebu nitengeneze vizuri. Huwa una rasta zako kwa ajili hii mechi lazima nisuke hivi.
This year nimecheza sana nikiwa nimebana nywele kuliko kusuka rasta, kwa sababu nilijikuta tu nimechoka kusuka Kusuka sana nywele. Ni mechi chache sana nilizocheza nikiwa nimesuka rasta. Lakini kwa miaka ya nyuma kidogo nilikuwa napenda, yani nilikopo sio hii mechi ni kubwa. Nilikopo napenda kila mechi nionekane kichwani nina staili mpya ya muundo tofauti wa rasta. Ndio kitu ambacho nilikopo nakifanya. Inaweza ikawa mechi tunacheza kila baada ya siku 3. Nipo lazi nasuka, nafumua, nasuka design nyingine, naeka. Yaani nilikopo napenda kila mechi jezi zinaweza zikawa ile ile, lakini utofauti utakaojua hii ni mechi tofauti ni aina ya rasta kichwani. Kwa hiyo ilikopo hivyo. Lakini sio eti hii ni mechi kubwa, eti mechi ya Simba ndo nisuke, hapana. Nakumbuka mwaka ule nilikopo nasuka hiyo, lakini mechi ya Simba nilicheza na mabutu, kama unakumbuka, nilisuka tu mabutu yasiyoeleweka, nikaingia uwanjani nikacheza. Yeah, ilikopo hivyo.
Cristiano Ronaldo aliwahi kusema kwamba kiatu akivaa akifunga goli huwa akigawi, anaenda kukiweka ndani. Kiatu ambacho atavaa alafu ikaisha mechi hajafunga huwa anakigawa. Kwako hiyo kiatu kina thamani gani kwenye mchezo? Ikitokea labda umecheza vizuri, ukatizama ile kiatu chako kwamba leo nimefanya fantastic, ama leo nimecheza poor kabisa performance, hichi kiatu hiki bwana mimi sikirudii tena. Hii kwako imekaa vipi?
Mimi sijui nisemaje kwenye viatu. Mimi ni mtu fulani sana ambaye kuna vitu huwaga navipuuzia tu kama kuvipuuzia, lakini huwaga mechi nikicheza nikacheza vizuri nikiwa nimevaa kiatu, hicho kiatu hakita kila mechi nitakichezea. Yaani ipo hivyo. Kila mechi, yani kinaweza kikawa kimefumuka kuliko nikitupe, nipo lazima nikishone nichezee. Kuna kiatu nimesha kukivaa miaka 4, misimu 4 ninacho. Mpaka kuna siku mzazi mwenzangu akaniambia hichi kiatu ipo siku nitakitupa. Yaani alikikuta tu kipo nje akaniambia ipo siku nitakitupa. Naingia kwenye mechi nimevaa kiatu kilichoshonwa, lakini nina kiatu kipya ndani nimekiacha. Basi tu kwa sababu nakiona kina matukio, yani nikikivaa mguuni, yani kama naona kinanipa tofauti. Kwa hiyo ipo hivyo sana kwangu.
Kwa sababu wewe ungekuwa unafunga, yani kwa striker afu unafunga ingekuwaje?
Yaani hicho kiatu nahisi ingekuwa nikimaliza mechi na kitundika juu. Ya, ingekuwa hivyo, lakini
Tuzungumzie issue ya jezi. Jezi ya mchezaji ina thamani kubwa sana. Jasho lake ni la thamani sana. Ushawahi kufikiria kusema kwamba kuna siku nitakusanya jezi zangu alafu nitatangaza mashabiki zangu kuwapa ama kuipeleka sehemu kwa watoto yatima, hata zikiwa tatu zikiwa mbili, iwe ni kama narejesha kwa jamii kwa kile ambacho nimekifanya uwanjani?
Kweli kwenye swala hilo sijawahi kuwaga, yani kabla sijamaliza jezi unakuta watu zaidi ya 50 washaziomba. Unajua kweli utawanyima baadhi ya watu, unajua, lakini hutaweza kuwanyima watu wote. Unaweza kukuta wale wanao, kwa sababu in short tunapewa jezi pia 3 kama sio 4. Unakuta wale wanne wa mwanzo ushawaambia okay, nikimaliza ligi nitakucheki, lakini kuna wengine 70 nyuma wanataka jezi. So kuna wakati nakupa wakati mgumu uchague yupi wa kumpa, yupi wa kunini. Yes, ujue sisi ni binadamu bwana, sio kila mtu tu utatokea tu hey, nitakupa nitakupa, oh no. So, kama msimu huu ilikuwa inafika wakati namaliza mechi navua jezi nampa mtu, alafu narudi naenda kuitafuta nyingine dukani niinunue ili nikave ile jezi nikiingia kwenye mechi nisinini. Kwa hiyo ilitokea kitu kama hicho kwa, lakini swala alilosema wewe sikuwahi kulifikiria sana. Ila kuna vitu vingine mtu ndio maana nakwambia kila mtu ana plani yake. Wewe umesema hiyo ni kama plani yako, lakini labda mimi nilikuwa na plani ya kitu kingine tofauti. Yes.
Jezi yako ya kwanza ya kila msimu huwa unampaga nani au huwa unaifanyaga nini?
Huwa kila msimu naweza nikagawa jezi zote, lakini kuna jezi aidha moja au mbili zitaenda nyumbani. Oh, so huwaga nina mama au baba. Hivyo kama msimu huu atachukua mama labda na dada, msimu ujao atachukua baba na kwa hiyo ikifika labda kama ni ile mama unakuta mamangu anaipenda sana Yanga. Labda msimu huu nataka hiyo jezi, hata kama msimu ujao ulioisha alichukua yeye. Kwa hiyo unajikuta ngoja nimnunulie mama na hii ifanye kitu fulani ya hivyo.
Sio hapa ni nyumaji.